Gani swali?
Uhusiano wenu uko vipi? Yaani ule uhusiano kati ya wewe na 001, mko na uhusiano aina gani?
Ni uhusiano mzuri. Naweza sema ni kama rafiki yangu na pia huwa ananisaidia saidia kwa ni rafiki anafikiria. Mambo mengi katika muziki nini na nini huwaga naongea na yeye vitu kama hivyo.
Ulijuana naye lini mwanzo?
Nilijuana naye 2005.
Hiyo ni miaka kama 12.
12, 13 ya.
Na katika ule uhusiano wenu huwa ule usaidizi unaingia vipi?
Usaidizi unaingia kwa, let's say niko na video nataka kufanya na pengine pesa yangu haitoshi kulingana na zile budget ambazo zimepangwa, vitu kama hivyo. Naweza ongea na yeye na akanipatia ama akaniongezea vitu kama hivyo, na amenisaidia pia kufungua production company ambapo tunafanya videos coverage nini na nini, vitu kama hivyo, of which alichangia katika upande wa equipment na vitu kama hivyo. Yeah.
Kuna ngoma ambayo umefanya na Jolly juzi. Amehusika?
Yeah, kila kitu like studio mpaka video.
Yeye ndo amelipia kila kitu.
Kila kitu, yeah.
Haoni kwamba hii inaleta mgongano hususan kwa matamasha ya Mombasa? Manake wewe umeonekana kwa mstari wa mbele, kuna Geti yuko mstari wa mbele, kuna Chris the Buzz yuko mstari wa mbele. Je, unaona kwamba kuna usawa katika lile ambalo Joho anafanya?
Usawa kivipi? I think hakuna tatizo, watu kwa marafiki, na sioni kama kuna anything kwa sababu like events nyingi ambazo zina happen Mombasa, let's say kama percentage kidogo sana ndo zinafanywa na county, na in fact hata events za county sana sana huwa sifanyi, huwa nacheza huko nyuma, like saa ingine tunaweza pewa kazi ya kusupply, let's say sound, stage ama artist, so huwaga na nacheza pengine kama stage manager, vitu kama hivyo, so I don't perform, so sioni kama inaleta mgongano wowote, yeah.
Due process inafuatwa kabla hujapewa ile kazi ama ni kibeshte?
Sio kibeshte, ni due process. Kwanza tuko na kampuni ambayo ni ya youth, na tuna bid, ni tendering, tuna bid kama watu wengine, na I think tuko na huo uwezo kwa sababu vitu vingine tuko na ujuzi zaidi ya watu wengi sana, like mambo ya wasanii ama mambo ya events vile zinakuwa run, vitu kama hivyo, yeah.